And it's because David was filled with the praises to God.
Ni kwa sababu Daudi alikuwa amejazwa na sifa za Mungu.
Not because everything was going right with him.
Si kwamba kila kitu kilikuwa kinaenda sambamba kwake.
It's because he had a heart to praise God in every situation.
Ni kwa sababu alikuwa na moyo wa kumsifu Mungu katika kila hali.
And God looked at him and wondered,
Na Mungu akamwangalia akashangaa, huyu ni mtu jinsi gani?
what kind of man? Because we human beings,
Kwa sababu sisi wanadamu
we praise God when things are nice.
tunamsifu Mungu wakati mambo yetu yako sawa.
We'll jump all over when things are nice.
Tunarukaruka kila mahali wakati mambo yetu yako sawa.
But when things are not nice,
Lakini wakati mambo hayaendi vizuri, hatutaki kumsifu Mungu.
we don't want to praise. We don't want to go to church.
Hatutaki kwenda kanisani.
We don't even want to hear about him.
Hatutaki hata kumsikia huyu Mungu.
I don't know when you learn to praise somebody,
Na unajua wakati umejizoeza kumsifu mtu,
you forget to look at things that don't happen.
unasahau kuiangalia mambo ambayo hayatendeki.
He comes with 100.
Anakuja na shilingi 100.
Say, my husband, you're the best.
Unasema mume wangu wewe ni bora zaidi ya wengine.
Thank you for these 100 shillings.
Asante kwa sababu ya hii shilingi 100.
I know how much it costed you to bring this money.
Najua ilikugharimu nini kuileta hii 100.
For your own safety, tomorrow you bring 200.
Kwa sababu yako ataleta 200 kesho.
Even these children, when they go to school, she was number 30. She comes with 29.
Hata hao watoto wakienda shule walikuwa namba 20 wanakuja, walikuwa namba 30 wanakuja namba 20.
And then you say, hey, you've done well, my daughter. Next time I know you'll do better than that.
Unawaambia najua ulifanya vizuri mwanangu. Wakati mwingine najua utatenda vema kuliko hivyo.
They work harder.
Watafanya kazi kwa bidii.
Focus your eyes on God.
Macho yako yamtazame Mungu.
We are on a journey.
Sisi tuko safarini.
And make sure you enjoy your journey.
Hakikisha ya kwamba umefurahia safari yako.
Stop thinking that those other people on the other side are happier than you.
Wacha kufikiria ya kwamba wale wako upande ule mwingine wamefurahi kukuliko.
It's good to have ambitions.
Ni vizuri sana kuwa na matumainio,
But let the ambitions not take us away from our God.
lakini mahali macho yetu yanalenga yasichukue sifa zetu.
From today, I want you to acquire the attitude of praising God always.
Kutoka leo nataka ukuwe na moyo wa kumsifu Mungu kila wakati.
Stop living other people's lives.
Wacha kuishi maisha ya watu wengine.
Make yourself happy.
Jifanye wewe umefurahi kila wakati.
Praise God always.
Furahia Mungu kila wakati.
There's so much power in praise.
Kuna nguvu nyingi katika kusifu.
When you learn to praise God,
Wakati unajifundisha kumsifu Mungu,
your mind becomes tuned in with the frequency of God. Praising God pushes your worries at the back.
kumsifu Mungu inakufanya mambo yale yamekusumbua yaende nyuma yako.
When you start seeing how big God is, that's the problem of yours is just a drop.
Ukianza kuona jinsi Mungu alivyo mkuu, hiyo shida yako inakuwa kadogo sana.
And you know the devil disorganizes things around you so that you can stop focusing on God and start focusing on the problems.
Na unajua shetani anaharibu mambo ambayo yamekuzunguka ili uache kumwangalia Mungu, uanze kuangalia shida zako.
I said this life is a journey.
Nilisema ya kwamba maisha haya ni safari.
We have arrived here because God has walked with us through to this level.
Tumefika hapa kwa sababu Mungu ametembea nasi mpaka hapa.
You're there, you're crying because of your children.
Uko hapo unalia kwa sababu ya watoto wako
And you don't see anything to praise God about.
na huna haja ya kumsifu Mungu kabisa.
Can you remember the days you did not have those children?
Unakumbuka ile siku hukuwa na hawa watoto?
And do you know there are people who are crying for children and they don't have?
Unajua kuna watu wanalilia watoto na hawana.
Remember those days and praise God like nobody's business.
Kumbuka hizo siku na msifu Mungu.
These men in Jericho,
Hawa watu Yeriko
they are supposed to bring the walls of Jericho down.
wanatarajiwa walete kuta za Yeriko,
But these guys are looking at the walls. They are so high.
lakini hao watu wanatazama kuta, wanaona ziko juu sana.
They are looking at how they can break those walls. There is no way.
Wanatazama jinsi wanaweza zivunja na hawana namna.
You are looking at your situation. There is no way.
Unaangalia hali yako, unaona hakuna njia.
You are looking for every direction. There is no way.
Unaangalia kila pande na unaona hakuna njia.
You are trying every gymnastic. There is no way.
Unajaribu kila kitu na hakuna njia.
You are praying, you are fasting, no way.
Umeomba, umejinyima na hakuna njia.
Now use the weapon of praise.
Sasa tumia silaha ya
It's a powerful weapon that we don't know.
Unajua hii ni silaha ya nguvu ambayo hatuijui.
Praise.
Kusifu
It's a powerful, powerful weapon.
ni silaha ya nguvu sana.
Put songs of praise, raising God higher than this situation.
Weka nyimbo za sifa zikimuinua Mungu juu ya hali zako,
Remembering that He is the deliverer.
ukikumbuka ya kwamba yeye ndiye mkombozi wako.
God loves it when we dance.
Mungu anapendezwa sana na kuimba kwetu.
Now, if you go to a disco, you just start dancing on those songs.
Ukienda disco uanze kuimba zile nyimbo,
You open yourself up for demons on that line.
unafungua moyo wako kwa sababu ya mapepo yaliyo katika hiyo nafasi.
So when you're dancing for God, you invite the Spirit of God.
Kwa hivyo unapomchezea Mungu unakaribisha Roho wa Mungu,
Because your heart is open.
kwa sababu moyo wako umefunguka.
Your heart is open.
Moyo wako umefunguka.
The Holy Spirit enters through every part of you.
Roho Mtakatifu anaingia kila mahali katika mwili wako.
Sunday school, you're there. When you dance for those songs that you don't know,
Watoto mkiimba zile nyimbo hamzifahamu,
you open up doorways for the devil to take over your life.
unafungulia shetani mlango kuingia katika maisha yako.
Finally, it fulfills the purpose of God of which we were created.
Mwisho inatimiza makusudi ya Mungu ambayo tuliumbwa.